Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
By the way, issue ambayo ina make headline mpaka sasa hivi ni kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz alikisema hivi jana ambacho kilionekana kumkashifu sana naibu waziri. Namwongelea naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza. Na kutokana na sakata hilo, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameeleza kwamba amekerwa sana na msanii Diamond Platnumz kutokana na kumdhalilisha naibu wake Juliana Shonza wakati alipokuwa akihojiwa na kipindi cha The Playlist cha Times FM na mitandaoni. Mwakyembe ambaye alisema ya kwamba Diamond Platnumz ameanza kulewa umaarufu sasa. Na mnukuu alichokisema Mwakyembe, kama ni vikao na wasanii tumefanya vingi sana, lakini Diamond Platnumz hahudhurii vikao hivyo na si wajibu wa serikali kumfanyia kikao chake mwenyewe, however popular he is. Hatuwezi kuwa na sheria kwa wasanii wengine na sheria maalum kwake. Nadhani hizi ni dalili za kuanza kulewa maarufu, kwani Diamond si kiongozi wa shirikisho la muziki wala msemaji wa chama cha muziki wa kizazi kipya kuwasemea wenzake. Mwakyembe aliendelea kusema ya kwamba si busara kwake kushindana na serikali, na kama ana ushauri basi autoe kistaarabu, utazingatiwa, lakini si kwa kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli jinsi alivyofanya. Na kukamilisha na kusema ya kwamba sijafurahishwa hata kidogo. Mimi sina la ziada na kuachia hapo. Kikubwa tu usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele ambayo ipo pembeni ya neno subscribe. Na cha muhimu zaidi, usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha share video hii. Ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Cloudsman, na hii hapa ndio News TV.